Ahlani wasahlani wa marahaba, karibu sana mwanamichezo, karibu sana mtazamaji wa Masheshe TV. Ni siku nyingine tena ikiwa ni Novemba 17 ya mwaka 2023. Tunakutana hapa kwa ajili ya kuzitizama habari mbalimbali za magazeti ambazo zimeweza kupewa nafasi na kuweza kupewa kipaumbele zaidi kwenye magazeti ya siku hii ya leo, ili kusudi tuweze kwenda pamoja na uweze kuenjoy kile ambacho nitakwenda kukusomea kwenye kurasa za mbele za magazeti ya siku ya leo. Yes, ni lazima uhakikishe unabonyeza button ya subscribe ili kusudi tuweze kwenda sawa kwenye kila hatua ambayo tutakuwa tunaipiga. Cha kufanya, ingia YouTube au kama uko YouTube, chini ya hii video ambayo unaitazama hivi sasa utaona button ya maandishi ambayo imeandikwa subscribe, alafu utaibonyeza kisha ile alama kengele kwa ajili ya kupata notification ama taarifa kwa kile ambacho tunakuwa tunakileta kila siku iendayo kwa Mungu. Huu ni uchambuzi wa magazeti, tunakwenda kutizama zaidi yale yote ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za magazeti ya siku hii ya leo. Mkononi nalo gazeti la Mwanaspoti likikwambia kata kiu ya michezo na burudani, likionyesha anayesemekana kuwa ndio kocha wa Simba Sport Club, kocha mpya wa Simba Sport Club. Yes, kocha mpya wa Simba Sport Club anafahamika kama Benchika, na limeanza kwa kusema kwa Benchika, Simba ivunje benki, dau lake sio la kitoto, mabosi sasa wakuna vichwa. Mgunda arejeshwa Msimbazi, sikia alichokisema Baleke. Ni kipi hicho? Unaweza kukamata nakala yako na kisha ukasoma zaidi kwenye kurasa za ndani ni yapi ambayo yameweza kuandikwa kutokea huko kwenye gazeti hili la Mwanaspoti. Lakini linasema Job Baka wamshtua Gamondi, yupo pia Mwamnyeto, yaleta mtaalamu mpya. Jobu Baka wamshtua Gamondi, yupo pia Mwamnyeto, yaleta mtaalamu mpya. Ni mtaalamu wa nini? Sijui. Unaweza ukakamata nakala yako mwenyewe na kisha ukasoma zaidi yale ambayo yameweza kuandikwa kwa undani zaidi. Stars mbele ni Samatta Msuva. Taifa Stars mbele ni Samatta Msuva. Lazima ufahamu kuwa Taifa Stars hivi sasa iko kwenye maandalizi ya mchezo dhidi ya Niger, mechi au michezo ya kufuzu kombe la dunia. Arsenal kuibania Brazil kisa Jesus. Nasema ile ishu ya mabango ipo hivi, Azam mbele kwa mbele. Hilo ni gazeti la Mwanaspoti likiwa linaandika hayo. Hivyo basi unaweza ukajipatia nakala yako na ukasoma zaidi kurasa za ndani ni yapi ambayo yamepewa nafasi zaidi. Na tunalipa kisogo gazeti hilo, tunakamata gazeti la Mwanahabari ikiwa ni Ijumaa Novemba 17 likisema Zanzibari mabingwa CECAFA. Ni timu ya vijana umri wa miaka chini ya 15. Jana wameibuka washindi wa CECAFA. Lakini pia kwenye ukurasa huu wa mbele wa gazeti hili la Mwanahabari, yes, ninasema wa Azam FC ajiunga na Vancouver Whitecaps. Wa Azam FC ajiunga na Vancouver Whitecaps. Taifa Stars waenda Morocco kupambania tiketi ya kombe la dunia mwaka 2026. Huyu anaita Kachwele. Kachwele ambaye ni kijana ambaye alikuwa anacheza pale Azam, kasajiliwa na timu moja huko Vancouver, Canada, kukipiga huko. Ni hatua kubwa sana kwa kijana na katika soka anaonyesha ukuaji na namna ambavyo yes atakwenda kukua zaidi huko ambako amekwenda. Hilo ni gazeti la Mwanahabari michezo, linasomeka hivyo. Unaweza kukamata nakala yako na ukasoma pia. Na mimi nalipa kisogo tena gazeti hili, nakamata gazeti la Nipashe michezo na burudani, likiwa na picha likimuonesha Msuva na Abdi Banda kwenye picha hapa, wachezaji wa timu ya taifa ya Tanzania. Lakini nasema Man United haikubali ofa ndogo kwa Sancho, lakini Yanga Simba Sports kuibomoa tena AS Vita. Viongozi Simba wawaweka kitimoto wachezaji kambini, wataka kusahau ya nyuma na kujituma zaidi kuipigania klabu katika michezo ijayo, ikiwemo mchezo ule dhidi ya ASEC Mimosas, mchezo wa klabu bingwa Afrika.
Na hilo ni gazeti la Nipashe michezo na burudani. Lakini kwenye upande wa gazeti la Habari Leo michezo linasema serikali ni muda wa Stars kufia uwanjani. Ni muda wa Stars kufia uwanjani. Ni timu ya taifa ya Taifa Stars ambayo inakwenda kucheza dhidi ya Niger kupambania tiketi ya kufuzu kucheza kombe la dunia mwaka 2026. Anasema Simba yaitolea macho ASEC. Mpoto afurahia kuanzishwa somo la maadili. Inapatikana ukurasa 21 wa gazeti hili. Lakini Yanga kuendeleza rekodi Afrika, Zanzibari bingwa wa CECAFA. Hilo ni gazeti la Habari Leo michezo na burudani likiwa linaandika hayo. Hivyo basi una nafasi ya kujikamatia ama kujipatia nakala yako na kisha ukasoma zaidi yale yaliyoandikwa humo kwa undani, au sio bana? Nalipa kisogo gazeti hilo na kamata gazeti la Wamachinga Sport likiwa limepambwa na picha mbalimbali huku likisomeka Yanga nafasi 3, Simba ya 12 kwa ubora Afrika. Yanga nafasi 3, Simba ya 12 kwa ubora Afrika. Anasema Mtanzania Yasinta kuwakilisha taifa mashindano ya Future Fest Nigeria. Lakini Ahmed Ali aweka wazi kocha mpya kutua Simba kuelekea mchezo wa ASEC. Ni siku ya jana ambapo msemaji wa klabu hii ya Simba Ahmed Ali alipokuwa akitema cheche kuhusiana na kocha mpya ambaye atatua pale Msimbazi kwa ajili ya kuendelea kukipiga ama kuinoa timu hiyo ya Simba Sport Club. Hilo ni gazeti la Wamachinga Sport likiwa linaandika hayo. Unaweza ukajipatia nakala yako na kisha ukasoma zaidi kwa undani. Na kama hata pia gazeti la Mwananchi, gazeti la Mwananchi likiwa limepambwa na picha ikiwemo maandishi pia yaliyoandikwa kwa rangi tofauti tofauti, nyeusi, blue na nyeupe, likisema RPC yasimulia mipango kumuua muuza madini. RPC asimulia mipango ya kumuua muuza madini. Lakini pia linasema chakula kilivyokatisha uhai wa watoto 6 wa familia moja. Chakula kilivyokatisha uhai wa watoto 6 wa familia moja. Hawa ni watoto ambao walifariki huko Geita, familia moja wakidaiwa kula chakula chenye sumu. Hivyo wote wameweza kupoteza maisha. Ni simanzi na huzuni kweli kweli kwa familia kupukutika namna hii ndani ya muda mfupi. Mungu alaze mahali pema peponi. Amen. Anasema waliokiri kuuza dhahabu ya shilingi bilioni 346 bila leseni kulipa fidia shilingi milioni 924. Fidia shilingi milioni 924. Lakini pia mswada sheria za uchaguzi wazua mapya. Mswada sheria za uchaguzi wazua mapya. Ile ni gazeti la Mwananchi, pata nakala yako hivi sasa tuweze kuenda sawa. Lakini gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii limejaa picha nyingi zaidi za viongozi. Namuona Tulia Ackson hapa pamoja na viongozi wengine, huku likisomeka mjadala mzito sheria ya uchaguzi. Papa Francis marufuku waumini kujiunga Freemason. Papa Francis apiga marufuku waumini kujiunga Freemasons. Lakini Mwinyi atumbua madisi wawili, ateua mara C. Lakini mvua yabomoa nyumba 29, mtu mmoja afariki. Afrika Kusini ya ishtaki Israeli ICC. Hilo ni gazeti la Nipashe Mwanga wa Jamii. Wafugaji wadaiwa kujeruhi askari. Kwa hivyo ni habari nyingi sana ambazo zimeweza kuandikwa hapa. Ni swala la wewe kuchagua ni gazeti gani tu ambalo unahitaji kulisoma, alafu ukaingia kwenye kurasa za ndani na ukaweza kusoma kile ambacho kimeweza kuandikwa. Gazeti la Wamachinga sauti ya wanyonge linasema familia ya Mwalimu Nyerere yampa baraka Rais Samia. Yawataka Watanzania kuendelea kumwamini na kumuunga mkono uchaguzi 2025, lakini kutokana na Chama cha Mapinduzi kuendelea kukisimamia serikali katika misingi iliyoasisiwa na baba wa taifa Mwalimu Julius Nyerere. Uwekezaji bandari ya Tanga waongeza ufanisi. Zitto Kabwe ataka tume ya makamishna kuchunguza kifo chenye utata Kakonko. Lakini Makonda lazima chama kiwe na miradi ya kiuchumi. TPC yaongeza uzalishaji kufikia tani milioni 1.5 kwa mwaka.
Ni gazeti la Wamachinga hilo likiwa limepambwa na habari mbalimbali, unaweza ukajipatia na kisha ukasoma zaidi habari zilizoweza kuandikwa huko. Lakini gazeti la Habari Leo ndilo gazeti la mwisho kabisa mkononi mwangu ambao tunakwenda kufunga nalo. Limeandikwa habari nyingi, linasema JK asifu maono ya Samia, asema ni kiongozi wa tofauti, amefanya mengi kwenye elimu, afya na maji. Rais wa Romania awasili jijini Dar es Salaam, asema tume wagombea vitawala mjadala wadau wa siasa, TSN kutangaza fursa uwekezaji Mtwara. Hilo ni gazeti la Habari Leo. Unaweza ukakamata nakala yako na ukasoma zaidi ya mengi ambayo yameweza kuandikwa kwenye kurasa za ndani za magazeti ya siku hii ya leo. Nikukaribisha, nikwambie karibu sana. Hii ni Masheshe TV. Yes, the brand of East Africa. Ni sehemu pekee ambapo tunakutana na kuhabarishana taarifa mbalimbali ambazo zinakuwa zimepewa nafasi na kuandikwa kwenye zile kurasa za magazeti mbalimbali ya siku hii ya leo. Nikutakie utazamaji mwema wa vipindi vingine, lakini pia uwe na wakati mwema pia. Asante.